TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi Tanzania? Kama jinsi nilivyokujuza kwamba lazima ujue kwamba nini hii na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now watu nazidi kushine ndani ya Kasaco TV. Au sio? Lazima nini? Kuna baadhi ya wale watu ambao lazima wafahamu na lazima nikutanishe nao na lazima ujue kwamba ni kina nani na wanafanya nini na wametokea wapi. Nafikiri kwamba mtaani kwetu kuna wapiga gitaa kama na wote, au sio? Lakini leo hii hapa nimekuletea wapiga gitaa ambao ni maarufu sana kwa mtaani kwetu. Kwa kama mimi namkubali na kama utamchukulia choko basi waoni sisi tunamzingatia, au unasemaje? Bwana wanangu, mambo vipi?
Fresh.
Mko poa?
Tunaishi
Yeah.
Kama kaa.
kama kawa.
Naona dude hili hapa mwanangu. Au sio?
Maisha haya bro,
Maisha. Unaamini kwamba gita ni maisha?
kila jambo linawezekana.
Au sio? Hivyo unaamini katika kusema kwamba gita ndo maisha?
Yeah, naamini gita ndo maisha.
Au sio? Hivi kinachokufanya mpaka right now uwe uamini kwamba gita ni maisha ni kitu gani?
Gita inanilipa napokuwa nafanya mziki nalipwa, na ndio maana nimeweka ni maisha.
Inakulipa. Au sio? Ndo maisha. Watazamaji wa Kasaco TV wangetaka kujua kwamba jina lako nani?
Mi na majina mengi bro, sijui nitayataja au nitaje jina maarufu.
Hebu taje, utifanye kama unadondoka mwanangu. Unasemaje?
Mi wa majina, mi naitwa aliyeteuliwa na Mungu kuwa kichwa wala sio mkia, lakini naitwa Justin Nombi Solo Emeventro Apinga Uchu Ula ya Abecha,
Aliyeteuliwa na Mungu. Aliyeteuliwa na Mungu.
aliyeteuliwa na Mungu kuwa kichwa. Mi ni mtu mkubwa bro,
Hivi kwa nini aliyeteuliwa na Mungu?
aliyeteuliwa kwa sababu kiwango au uwezo nilionao au miaka nilionayo na vitu ninavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Mi nafanya vitu vikubwa.
Vikubwa sana. Au sio?
Ndio maana nasema nimeteuliwa kuwa kichwa katika watu wengi.
Umeteuliwa. Au sio?
Mimi naonekana mtu mkubwa.
Nakubali sana. Mwanangu unaitwa nani?
Wale wasionifahamu mimi naitwa Mille Bagete. Mimi kwenye muziki nahusika na drum, ila ukitaka unaweza ukaniita mkono wa albino. Ya, unaweza ukawa mrefu na ukaishi maisha mafupi.
Maisha mafupi.
Yeah, yote ni majina.
Kwa hapa tunapiga gita na hapa tunapiga drum, au sio?
Piga drum, yeah.
Kwa upande wako wewe mpiga drum, ni kitu gani ambacho unachokizingatia sana katika upigaji? Ukiwa unagonga zile.
Yaani cha kwanza mimi katika upigaji wangu wa drums, cha kwanza nazingatia tempo.
Tempo.
Tempo. Nikisema tempo sijui kama unanielewa. Yaani hilo ni swala la wapigaji wengine wa drums ambao wanajua muziki ni nini, lazima waelewe, yaani waelewe ya kwa mimi naongea nini.
Hebu wajuze wale wasiojua basi waelewe kwamba tempo ndio nini.
Ya, tempo ni mwendo.
Ni mwendo.
Ya, nikisema tempo yani kunyoka kwenye mwendo. Ya, na kupitia hiyo tempo unaweza kupiga rolling au vitu vinavyoitwa off beat, lakini japo kwanza ukaenda off beat, ila hakikisha utoe kwenye tempo. Kwa kifupi tempo ni mwendo.
Au sio?
Kwa mimi katika muziki wangu na katika upigaji wangu wa drums huwa naheshimu mwendo sana.
Ni mwendo.
Yeah.
Hivi miondoko yako wewe sometimes waga ni ya gospel gospel au masuala yetu ya kidunia?
Yaani mimi popote naishi. Yeah, popote kambi naishi.
Popote unaishi. Kwa hiyo unazingatia ni hapa tu.
Yaani mimi popote kambi kabisa. Kama hela zipo maokoto mimi naishi.
Au unaishi.
Yeah.
Hivi ni mara ngapi ushawahi kuchukuliwa na makundi tofauti tofauti kwenda kufanya kazi?
Mimi kazi yangu nahisi nilianza nilingana miaka 15 na siwezi kuhesabu ni ya, siwezi kuhesabu.
Huwezi kuhesabu. Hivi mara mwisho kwenda kupiga kazi kwa umelipwa maokoto ilikuwa ni lini?
Mara mwisho niseme kwamba kuna uzinduzi fulani ambao ulipigwa pale CAG.
Sheji, okay.
Ya, ukumbi huo ndio ambao utakofanyika hii concert. Ya, ni kwamba nilipiga pale na pale ndio ilikuwa na nili yangu ya mwisho na hii hapa ndio nyingine. Na bado zingine zitaendelea. Ya, kwa kuwa ukubwa wa pua sio alama ya kuwa na kamasi nyingi.
Au sio?
Ya, zingine zitaendelea.
Hivi ukilipwa shilingi ngapi huwezi kufanya kazi?
Yaani mimi unajua hii ni kazi.
Ndio.
Na nikisema kazi ni kazi, lazima kazi iwe kazi. Kama kuna jamaa fulani anaitwa Mandonga, anakitaga Mandonga mtu kazi.
Mtu kazi anakubali.
Yeah. Kwa hiyo ni kwamba mimi sibagui hela. Ila sio sasa, sio kwamba sio kisa nimesema eti kwamba sibagui hela ndio nipatie shilingi 200 au 1000, sio.
Baguye.
Lakini endapo hata ikiwa na shilingi 40,000 mimi naishi. Fresh mimi napiga.
Unaishi.
Yaani hapo ndo bei yangu ya mwisho.
Kwa hiyo tuseme kwamba ikiwa ni 20, 30 huwezi kufanya kazi.
Yaani hapo mwanangu labda tufanyane fair.
Fanyane fair ile kiwana hivyo yani.
Yaani kibabe. Yeah.
Okay, anyway, tarehe 5 mwezi wa 6, moja kati ya siku ambazo tunazisubiri sana kwa hamu na imani kwamba na utakuwepo pale na utawakilisha pale, au sio? Ni kitu gani ambacho walichokizingatia kwako na kama wamekushawishi mpaka ukafanya kazi nao?
Yeah. Mimi cha kwanza niseme kwamba nimefurahi sana cha kwanza.
Okay.
Ila nimepigiwa simu, nilikuwa sipo hapo, nilikuwa naandaa nani ya kutoka kidogo. Kiongozi wa ambaye anahusika na kundi kama na hili hapa ambao tunaandaa yani concert, akawa amenipigia simu ya kuwa mwanangu, kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nakuelewa na najua kazi yako na mimi najua unaishi vipi.
Okay.
Hebu njoo tuishi hapa kwenye concert. Yaani inibidi ni cancel kuondoka kwa niaba gani, maokoto bado yapo.
Yeah, okay.
Kwa ila mimi ambacho naweza kuambia wafuasi wangu ni kwamba Mille Bagete ndio huyo hapa na bado anaishi na nitabaki kuishi mimi kama mimi. Kwa wale ambao wanasitaka Mille Bagete tu, Mille Bagete hawajawahi kumuona, Yaani ni waombe siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 6 waje waone kazi yangu ya.
Ndio wajue kwamba anafanya kazi gani anazoifanya.
Mimi naishije. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wanawaamini kwamba wapiga gita pamoja na wapiga drums wale, sawa. Kabla mja kwenda kuchekecha mambo yenu waga mnavuta kwanza kidogo au mnachekecha kwanza. Wewe unaamini katika hilo au ndio ile tu anazungumza tu ili mradi?
Bro.
Ndio hii swali ngumu sana mwanangu.
Anzi. Wewe unatumia soda au alcohol mwanangu?
Mimi niseme kwamba soda mimi natumia fresh, lakini mwilini mimi niwe tu mwazi.
Okay.
Mwilini ni kwamba alcohol wake inatakiwa. Ila sija support ya kuwa mimi nitumie nini.
Natakiwa. Kumbe kwa wale wanaoamini kwamba wapiga drums au sio mpaka washtue kwanza kidogo, kumbe ni kitu ambacho kina uhakika ndani yake.
Piga drums.
Au sio? Mara mwisho kuvuta bangi ilikuwa ni lini?
Ya brother, mimi sijawahi kuvuta bangi. Alafu mimi nasikiaga tu.
Kuvuta bangi.
Sijui kama unaweza kuniambia bangi ikoje, labda inawezekana kuna mtu ambaye kusikia skendo, kuna mtu ambaye kuvuta bangi. Ila mimi nasikiaga tu neno bangi, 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 sijawahi kuvuta bangi bwana.
Au sio? Au sio? Hivi madili ya gospel na madili ya nani ya bongo flavor, bongo hii hapa nyaro flavor hapa nyumbani kwetu. Hivi ni dili zipi ambazo waga zinalipa sana katika kazi kufanya kazi yako?
Ya niseme kwamba Bongo Flava sijafuatiliaga sana, maana mimi nina blaza wangu ambaye anaimba Bongo Flava ambaye ni P-Boys Record, ndo blaza kabisa. Kwa hiyo ni kwamba sijawahi sana kumfuatilia kwenye masuala yake au blaza unaishije kwenye yani kupitia kazi yako ya muziki ya.
Kupitia kazi zako hizo unazofanya.
Ila ni kwamba mimi blaza kama ni masuala kama nayo, yani uniulize kwa hii, yani kwa habari ya gospel, yani hapo ndo nitaishi fresh ya.
Habari ya gospel. Okay. Kuna zile sababu za msingi zilizokushawishi mpaka bwana nao ukashindwa kwenda safari, ukabaki ili mradi mpaka tarehe 5 mwezi wa 6 uwepo kwenye concert ambayo itakayokuwepo. Zile sababu za msingi zilizokufanya wewe ukawa umeshawishika ili mradi uwe pamoja na ndugu zetu ni vitu gani?
Ya brother, mimi labda niseme kwamba unajua mwamvuli huwa ni mzigo baada ya mvua kuisha kunyesha.
Okay.
Fresh ya. Sababu ya kwanza kubwa sana, kuna mtu ambaye namheshimu sana afu nampenda sana.
Okay.
Na huyo mtu ndo ambaye alinipigia simu akaniambia mwanangu njoo tuishi. Huyu jamaa anaitwa Benoit na ambaye ndio kiongozi wa kundi kama na ile. Na ikabidi mimi ni cancel safari kwa sababu gani nifanye vizuri nimtoe aibu. Kwa kuwa anajua kazi ya Mille Baguette, mkono wa albino anaishije. Yeah, no.
Okay, anyway, sawa mwanangu, na mimi mzee wa gita anaitwa mtoto wa Bwana.
Baba, mtoto wa Bwana wewe.
Mtoto wa Bwana, au sio? Hivi mara ya mwisho mwanangu kupiga gita kwenye concert ilikuwa ni lini?
Mimi sinaga mara ya mwisho. Mimi wanaishi kwenye muziki kila siku.
Au sio? Every day.
Na hata hivi mnaniona na gitaa.
Kwa hiyo mwanangu kila siku waga ni concert kwako.
Mimi ni gitaa. Yaani kila siku ni concert. Hata nikianza hapa ni concert.
Ni hapa hapo unaanza kunitumbuiza.
Unaweza ukanipa hata hela nikiwa hata hapa.
Ah, au sio?
Inawezekana. Maisha yote ni concert. Maisha yote ni tamasha.
Maisha ni concert. Okay, kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba kupiga gitaa sana sometimes waga inaleta ugonjwa wa vidole. Sawa.
Vidole.
Wewe kwa upande wako ni changamoto zipi ambazo unazipata katika hilo swala?
No, hiyo changamoto ilikuwepo muda uliopita zamani, kwa sababu kuna gitaa tulikuwa tunatumia ambazo zilikuwa zinatengenezwa na sijui na mbao hizi za kawaida, lakini sasa hivi tushaanza kutumia gitaa original bro.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi natumia gitaa ya 800,000 ndo natumia nyumbani kanisani.
Okay. Kwa hiyo hapa 800,000 mwanangu.
Aso hii hapa. Hii hapa ni gitaa yangu ya mazoezi, ni hii hapa nimenunua 200,000 tu na 50,000.
Ah, okay. Okay.
Lakini gitaa nao ipiga kanisani nilinunua 600,000, 700,000, 600,000 kama hivi.
Okay.
Kwa haumii, sinaona kama vidole vyangu.
Hivi ni washikaji wa design gani ambao uwezo ukawa nao sambamba, yani ile uwezo ukawa na washikaji nao?
Mimi mtu wa kwanza anayeamini ushirikina mimi siwezi kutembea naye.
Okay.
Pia mtu ambaye hajui kwamba Ukristo ni nini siwezi kutembea naye. Pia mtu anayeamini sana maisha ambayo hayafanani na kanisa mimi siwezi kutembea nao. Hao watu watatu siwezi kukaa nao.
Kwa wale wasioamini katika Bwana na wachawi sio vitu gani?
Siwezi.
Hivi ni kitu gani tusichokijua kutoka kwa mtoto wa Bwana?
Bwana, msichokijua na mnakijua, kwa sababu mimi kazi yangu inaeleweka. Mimi nafanya kazi nyingi sana. Watu wanajua. Kwa siwezi kujitapa, ingawa nikijitapa watu wanajua kwamba najitapa ni ukweli.
Hebu fanya kama unawajuza.
Nawajuza Bwana Nombi Solo ameteuliwa na Bwana kufanyika kuwa kichwa wala sio mkia. Hivyo ndo mimi nafanya kuimba, mimi napiga gitaa zote. Gitaa zote napiga drum, napiga solo, napiga rhythm, napiga bass. Nafanya muziki. Kiufupi mimi ni mwanamuziki.
Katika safari yetu ya kujitafuta kwenye kupiga gita, au sio? Hivi ni dili gani ambazo ushawahi kupiga ukasema da, hii hapa siwezi nikaisahau?
Dili zipo, sema sio mazingira ya hapo.
Kuna ile babu kubwa ile ambayo ushawahi kupataga ukasema da, hii hapa siwezi nikaisahau.
Ya, kuna dili niliwahi kuifanya. Kuna dili niliwahi kuifanya ilikuwa ni 2020.
Okay.
Kipindi niko Mwanza.
Ile siwezi nikasahau bro. Nimefanya kama masaa 3. Nimetoka na maokoto mazuri. Nimefanya kama masaa 3 tu kampeni ya Magufuli. Ilikuwa ni Mwanza CCM Kirumba pale.
Okay.
Tuliwahi kufanya huo muziki, tulifanya mazoezi kama jioni, alafu ilikuwa ni Jumatano na hizi kama sijakosea. Maana ni 2020 nimesahau siku.
Ndio.
Tulifanya ile show kuanzia saa 3 hadi kwenye saa 5 hivi. Nilipotoka pale nimetoka na 500,000, nimefanya masaa 3.
Masaa 3. Kwa ndio hiyo ndio uwezo ukaisahau hiyo bonge la babu kubwa unafanya kile ile 500,000 ile.
Siwezi nikasahau bro. Siwezi nikasahau.
Au vipi?
Yeah.
Nikupe tuzo mbili. Wapo wapigaji wa gitaa kwa hapa nyumbani kwetu, wewe utaanza kudondosha kwa nani kwanza?
Mbili. Kwa hapa kwa sasa.
Okay.
Kwa sasa mimi nampa, kuna jamaa fulani anaitwa Doto Solo.
Naitwa Doto.
Mimi namheshimu sana.
Ndio.
Alafu kuna jamaa mwingine anaitwa Damasi Solo. Nawapa heshima, nawaheshimu.
Au sio? Hivi kwa nini uwape wale usijipe wewe kwanza?
Mimi kwanza kuanzia kwa Doto Solo, unajua ule jamaa ameanza kupiga gitaa mimi sijazaliwa.
Ndio.
Hilo kwanza linanipa heshima kujua kwamba alianza na bado jina linasikika. Damasi ameanza kupiga gitaa tena mbele yangu sana kama 2010 na ngapi. Mimi nimeanza kama 2016 hivi hadi nimefikia hapo. Kwa mtu ambaye ameanza kupiga gitaa 2012 na mimi nimeanza 2017 ni watu tofauti.
Kuna muda mrefu sana hapo.
Alafu hao watu tunashinda, yani watu wanatujaji kwamba huyu hapa, huyu anamzidi Nombi, huyu hapa na huyu Nombi anamzidi. Kwa hiyo nawapa heshima kwamba walianza mapema na bado majina yao yako sehemu nzuri.
Okay, tarehe 5 mwezi wa 6 watu wategemee kitu gani kutoka kwako?
Bwana, yaani hawa watu wanaojua hii sura hiyo wanajua watakutana na nini pale ukumbini. Wanajua. Mimi nasemaga hivi, kauli mbiu yangu ni kwamba hata nikifika kwenye tamasha watasikia.
Ndio.
Mimi nawaambiaga watu hawajawahi kusikia mziki mzuri. Unajua kuna kusikia na kuona kinachofanyika.
Ndio.
Sasa mimi nafanyaga mziki, unaona kwa macho na unasikia kwamba ambacho hawajawahi kukiona watakiona.
Ndio.
Hawajawahi kukisikia watakisikia kwangu. Mimi nitafanya mambo makubwa.
Ambacho hawajawahi kuona.
Bwana, hata hakuna mtu atakayekaa chini. Mimi nikipiga gitaa atasimama.
Au sio?
Na mimi simlazimishi asimame, atasimama mwenyewe.
Utamsimamisha mwenyewe kwa upigaji wa gita.
Mimi nikipiga atasimama, hataki asipotaka atasimama. Na kama haamini aje kwenye ukumbi ndo ataona.
Au sio?
Yeah.
Ibada kama jinsi nilivyokujuza, kwa hiyo lazima nikujuze na lazima nikuambie kwamba ni kitu gani ambacho lazima kifanyike tarehe 5 mwezi wa 6, na hii hapa imekuja kivingine sana. Hawa hapa ndo watu wetu ambao ni special sana kwa ajili ya upigaji wa gita pamoja na drums, au sio? Kwa hiyo ukifika mtaani kwetu pale au siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 6 kwenye concert au vipi, ukiwakosa watu kama na hawa, basi ndugu yangu, basi wewe ningekushauri wewe nenda nyumbani. Lakini ukiwakuta watu kama na hawa, basi wewe kaa ili mradi uenjoy muziki ambao utakuwepo pale, lakini ni muziki wa gospel, au sio? Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi kujipatia update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu sana Mtumbadi, na somo mwingine ni Robert ambaye ananifanya kila siku nazidi kushine ndani ya Kasaco TV. Kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Boniface, ATZ, excuse me, Mr. Timberland. Watu wanazingatia sana miguu. Keep it low.
Kasaco TV, we make it happen.